Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesikitika sana kutangaza taarifa za kifo zilizoweza kumkumba mtu wake huyu wa karibu mapema jioni ya jana. Rigathi Gachagua amehuzunika sana kusambaza taarifa za kifo za Alice Wachira ambaye alikuwa mfanyikazi mwenza wake hapo zamani na ambaye pia alikuwa sekretari wa kaunti ya Nyeri hapo awali. Na hata hivyo, Rigathi Gachagua alifunguka ya kuwa Alice Wachira alikuwa rafiki wake wa dhati na sasa hivi ameweza kuhuzunika sana kwa kupata taarifa za kuweza kuaga dunia kwa rafiki wake huyo Alice Wachira. Rigathi Gachagua aliweza kusambaza taarifa hizo za huzuni za kifo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, huku akiweza kutuma pole na rambirambi zake kwa familia za mwenda zake. Nikirejelea taarifa ama nukuu aliyoweza kuiandika Rigathi Gachagua kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nikinukuu alisema hivi: I have learnt the demise of Alice Wachira with sorrow. She served as Nyeri County Secretary during the term of the first governor, a seasoned public servant committed to service delivery. She was key to anchoring devolution in Nyeri County after the 2010 Constitution. She also served with me in the now defunct provisional administration. Her demise is a huge loss to Ngao's family. My deepest condolences to her family and the people of Munyu, Kieni Constitution. May Almighty God give peace and fortitude to her family and friends. Hayo ni maneno marefu ya huzuni aliyoweza kuyanukuu Rigathi Gachagua kutokana na kifo cha ghafla cha Alice Wachira. Letu kama Simulizi Media ni kuweza kutuma pole na rambirambi zetu kwake Rigathi Gachagua pamoja na familia ya mwenda zake Alice Wachira.